Tumeamua kumtembelea ndugu yetu Bwana Shabani, mwenyekiti wa Mpira Pesa, tawi la Mpira Pesa. Shabani ni mmojawapo mwa miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club ambaye ameumizwa na kitendo cha rais na mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africa Mheshimiwa Engineer Hersi kuitoa mfano Simba Sports Club kwenye mkutano wa CAF. Shabani, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Nashukuru mipango inaenda vizuri kama vile ilivyopangwa. Ila mimi nataka niwakumbushe wana Simba tu. Huyu Engineer Hersi anataka kuua brand ya klabu yetu. Nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba anachongea huyu bwana kama wanakuwa kama waelewi, na kuna baadhi ya wachambuzi wanajifanya wanapamba pamba. Ila si huyu kwetu ni adui namba moja. Lazima tuzungumze ukweli. Huyu bwana kaenda kutoa mfano ile swala la kwetu sisi la katika mkutano kuonekana katika vilabu ambavyo vilikuwa na vurugu vilabu vyetu. Lakini atambue hata yeye kwake kuna vurugu. Kuna mzee Magoma huko anaongea kila siku na hajawahi kumtoa hata klipu yake moja akaweka kwa mami kwenye klabu yangu nako vile vile kuna vurugu. Lakini ukiachia hilo, kuna kipindi kulikuwa na vurugu akawaambia hao jamaa zake wala miogo. Lakini hayo yote yeye hakusema. Lakini huyu mtu kwa kuonesha kwamba huyu anatupiga vita na kushusha brand yetu, leo Simba CECAFA tuko namba moja. Leo Simba katika Afrika tuko na nafasi ya 5. Ana cheo cha ambacho hiki anapewa pewa, sio anafanya kazi gani huko FIFA, siri yake. Lakini hii cheo anachopewa anataka kuua brand yetu. Leo Hersi, yes, ndo rais wa vilabu. Niwaulize wenyewe wana Simba ambaye mnamtetea na baadhi ya wachambuzi wanajifanya wanaongea ongea. Simba juzi msimu uliopita tumecheza fainali mbili. Fainali ya kwanza tumecheza Morocco. Engineer Hersi akiwa yeye wanachosema yeye ni rais wa vilabu. Mmemwona na kwenye fainali yetu ya kwanza kuja kusupport Simba fanya vizuri. Ya Morocco. Acha ya Morocco. Tumecheza fainali Zanzibar. Katika watu ambao walifanya kampeni sisi tusicheze Benjamin Mkapa, kwa sababu walijua tukicheza pale ndio uwanja wetu wa machinjio, na yeye akiwemo. Tumecheza fainali ya pili Zanzibar Amaan Complex, yeye akiwa president kama jinsi wanavyosema wa vilabu vyote Afrika. Kwani katika vilabu Simba hayupo? Mbona hatujamuona hata Zanzibar? Lakini katika kuizungumzia Simba vibaya ndo anachukua mapicha yetu sasa anaweka kwamba klabu yetu sisi ina migogoro. Wana Simba tuamke, huyu ni adui wetu namba moja kwenye nchi hii. Toka ametawala huyu bwana, Simba tuna wananunuliwa mashabiki wetu, yeye ndo anawanunua. Simba ananunua mashabiki, yeye Engineer Hersi ananunua mashabiki wa kuwapeleka kwenye timu yake kutushambulia. Leo tutatoa mfano, mashabiki wangapi wa Simba walikuwa Simba wamenunuliwa wameenda upande wa pili katika utawala wake? Enzi hizo za zamani nyinyi mshawahi kuona kabla hajawa kiongozi, mshawahi kuona mshabiki wa Simba anaenda kwenye timu yake? Wana Simba tuwe makini na huyu kijana. Huyu kijana kwanza, kijana mdogo, asitake kuichafua klabu yetu kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Tunaongea kwa nguvu moja, tunamwambia kabisa yeye hatumtambui kama rais wa vilabu. Hamna msaada wote aliotoa kwenye klabu yetu zaidi ya kukandamiza klabu yetu izidi kurudi chini. Wana Simba, kuna wengine najua mnaogopa kusema kwa sababu labda saa nyingine mna mipango naye nje ya. Niwaambieni wana Simba, engineer ndo anaua brand ya klabu yetu. Kitu alichokifanya juzi kaua klabu, ameua brand yetu. Leo tumekuwa na basi ya 5 kabla yeye hajawa kiongozi. Tunakusanya kidogo kidogo pointi mpaka tumepata heshima tukawa nafasi ya 5. Leo tumecheza fainali mbili, hata fainali moja yeye kama rais wa vilabu katusaidia nini? Leo mpaka aende kutuongelea. Izidi sipungue, katoa watu wake wanaenda kumbeba mabegani, mara anatoa. Tumwambie Engineer Hersi aachane na klabu yetu. Tuna hasira kuliko yeye anavyofikiria. Kama ana cheo cha kuomba aongoze wengine, kwa sababu sisi hatutaki kuongozwa na mtu ambaye anaenda kuomba vyeo. Engineer Hersi achane na Simba. Achana kuzungumzia na Simba mambo yako hayo, mambo ya ovyo ovyo. Tunaongea hili kwa sababu najua kuna machawa watakuja kuongea ongea vitu vyao. Hatumtambui kama yeye rais wa klabu. Simba timu ya nchi alotoka yeye na yeye rais wa klabu. Kwenye fainali yetu katusaidia nini? Hata kukanyaga hajakanyaga. Watu wa TFF tumewaona, watu wa serikali tumewaona kwenye fainali zetu zote mbili. Fainali ya Morocco tumeona watu wa serikali na watu wa TFF.
Kwenye fainali ya Zanzibar tumeona watu wa serikali na watu wa TFF. Mbona rais wa vilabu huyu Hersi mbona hata hatujamuona? Acha kutuchafua brand yetu. Kama umetumwa kuchafua brand yetu, sisi tutadili na wewe. Hatutaki kuchafuliwa brand yetu. Brand yetu iangalie kama ilivyo. Kama kuna watu mwazoea kuwapa supu, wape supu kwa mpango wao. Hatutaki kuchafua brand yetu. Brand yetu tumeipambania mpaka leo kwa nafasi ya 5 kwa nguvu kubwa. Usishushe hadhi ya klabu yetu. Usishushe hadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Simba ndo klabu ambayo ina mashabiki bora hadi tunzo tunayo. Wewe mashabiki wao unaongoza wanawapa supu bure. Ile nani tuzo ya mashabiki bora wanayo. Tunaomba Engineer Hersi achana na Simba. Simba klabu kubwa, Simba imezaliwa kabla hata wewe hujazaliwa. Achana na mambo ya Simba. Tolea mifano vilabu vingine, hatutaki kutolea mfano klabu yetu. Na hatukutambui kama wewe rais wa vilabu. Watakutambua hao wengine wa vilabu vyako wanavyovijua wewe. Lakini klabu yetu wewe huna faida na sisi. Kama kwenye fainali yetu umeshindwa kutoa msaada, na wewe ndio mtu ambaye umetuhujumu mpaka tusicheze Benjamin Mkapa. Wewe sio rais wa klabu. Wewe sio rais wa klabu yetu sisi. Hatuna habari na wewe tunachokwambia. Achana na Simba. Simba logo yake kubwa sana. Watu wa Simba tuna mapenzi ya dhati, ndio maana hatuingii uwanjani bure, ndio maana hatupewi supu bure. Kwa hiyo tunachokwambia, achana na klabu yetu. Simba itasonga mbele bila hata ya wewe kutupambania. Na huna nguvu na wala mamlaka kutupambania sisi Simba. Wewe mdogo sana kwenye Simba. Engineer, achana na klabu ya Simba. Nashukuru sana.